Ukiwa umevaa yeboyebo imetoboka, suruali na viraka, mbinguni unaenda.
Hiyo kweli. Rudia, rudia tena hapo. Hey.
Hakuna mtu ambaye hataenda mbinguni sababu hajatoa zaka.
Hiyo kweli baba, hiyo hayupo.
Hakuna. Kwa sababu sheria ya zaka haimsaidii mtu wa rohoni, inamsaidia mtu wa mwilini.
Hey. Amina. Tumenasa baba hiyo.
Kwa hiyo hii ya mwilini inakutaka hii ya zaka inakutaka wa mwilini ufanikiwe.
Hey.
Ndio maana Mungu anasema kupitia Malaki ya kwamba toeni zaka kamili ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwangu.
Amina. Mwangu.
Nijaribuni muone kama mimi sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Unanielewa? Nami nitamkemea yeye alaye.
Alai.
Kumbe hii sheria ya zaka ni kwa sababu kumruhusu Mungu akemea yeye alaye. Alaye huyo ni nani? Ni magonjwa. Alaye huyo ni nani? Ni kufilisika. Alaye huyo ni nani? Ni vifo, ni matatizo, ni kuonewa, ni kudhulumiwa. Haya yote yanazuiliwa na sheria ya zaka.
Ongezea nyama baba hapo.
Mbinguni unaenda, huna nyumba duniani.
Hey. Hiyo kweli.
Yesu, Petro anamwambia Bwana Yesu hivi, mwalimu, sisi tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini?
Hey.
Anasema Petro, mmeacha vyote, mtapata mara mia duniani na uzima wa milele mbinguni. Kumbe kuna uwezekano mtu akapata mara mia duniani, mbinguni asiende.
Hey. Hiyo kweli.
Kuna uwezekano mtu akakosa vyote duniani akaenda mbinguni.
Hey. Hiyo kweli.
Na kuna mtu ambaye anaweza akawa na vyote duniani na mbinguni anaenda kwa jina la Yesu.
Hey. Hiyo kweli.
Lakini ni lazima ufuate sheria ya mbinguni ili uende mbinguni, ufuate sheria ya duniani ili upate vyote duniani kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Usijidanganye, wewe unajua mimi imeandikwa hivi, fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Ni kweli ni mali ya Bwana, lakini atawapa wale ambao wana sifa ya kupewa. Wewe unaweza ukapewa lakini vikaondoka bila taarifa. Nikwambie, sikiliza, kila ambacho unakipata lazima kilindwe na nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Unatakiwa ukilinde kwa maombi, ukilinde kwa kufuata sheria kwa jina la Yesu.